Zinashuhudiwa kote nchini. Maeneo ya katikati ya jiji la Nairobi, wanafunzi waliokongamana kwenye vituo vya mabasi tayari kuelekea shuleni. Hata hivyo, wauzaji vitabu wanasema wazazi hawajitokezi na kwenye baadhi ya shule ulipaji karo tayari una changamoto.
Wanafunzi waliofika shuleni siku ya kwanza Nairobi, maeneo ya Eastlands, wakiwa kwenye mapumziko. Hata hivyo, wasimamizi wa shule wanasema wana wasiwasi kuhusu ulipaji wa karo.
You can see how the parents are responding when they're paying the school fees and whatever. We can see that we are going to live in more hard, hard times, even more than before the first time of COVID.
Hali hii ikiwa sawa na ile kwenye shule ya Bright Star mtaani Mukuru, idadi ikiwa chini, hali ambayo walimu wanahusisha sio tu na kawaida ya siku za kwanza, lakini pia changamoto za kiuchumi.
Tangu COVID wazazi wetu wengi walikuwa affected. Mambo ya earnings, wengine walipoteza kazi.
Katikati ya jiji la Nairobi, wanafunzi walikuwa kwenye hekaheka za kufika shuleni. Nauli ya kwenda maeneo ya Embu imekwea.
Saa hii fare iko juu kidogo tu. Mbeleni ilikuwa 500, saa hii ni 700.
Shughuli ni mingi, magari inaonekana ni machache kidogo, lakini tutasubiri tu na tuombee watoto na walimu wote.
Maduka ya vitabu nayo yanashuhudia uchache wa wateja.
Unakuta kama parent alikuwa ananunua vitu za high quality, anatry kuminimize azina, instead ya kupatiwa the best quality, anasema apatiwe ile yenye tu mwanafunzi anaweza tumia because pesa haijapatikana venye ilikuwa inapatikana.
Kumekuwa na mvutano kati ya serikali, shule binafsi na wazazi kuhusiana na wanafunzi wa darasa la 4 ambao watarejea shuleni Julai 26. Shule zilitaka waje Mei 12, lakini wazazi wakasema ni mbinu ya kuwalazimu kulipa karo. Kenya inajikakamua kukomboa muda uliopotezwa mwaka 2020 wanafunzi wakiwa nyumbani. Mark Namaswa, KTN News.
Haya, naona leo umeamua ni machi machi, green green hivi.
Sasa wewe ukaniigiza ama mimi nikakuigiza?
Wewe ndio sababu mimi.